Ataonyesha nguvu zako kwako. Tunaona nini tena? Utukufu wa Yesu hauko katika Mercedes Benz, uko katika hizi kazi ambazo amezifanya. Hizi kazi ambazo amezitenda ndio zinafanya hawa watu kulia wanavyolia. Na wanalia vipi? Wacha niwakusomee vile wanavyolia. Wakapiga makelele, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Hosana. Hosana si kutukuza tu. Hosana inamaanisha tuokoe, save us. It is showing honor to someone who can save you. Hawa watu wameona huyu Yesu na wametambua hakika kwamba huyu ndio ambaye anaweza kutufanya nini? Kutuokoa. Tukisoma katika ule mlango wa 7 ambao niwasomea, alipoenda Yerusalemu mara ya kwanza, watu kule Yerusalemu tayari walianza kusema Masia atakapokuja atafanya kazi kuzidi huyu, atafanya ishara kuu kuzidi huyu. Tayari washaanza kuona kwamba huyu ana uwezo wa kufanya nini? Wa wokovu. Kwa hivyo wimbo wao ni Hosana, save us, O King, save us. It is a song of praise to someone who you see can save you. Hawa walikuwa wameona.
Nimemwambia, mbona anaongea na kichwa ngumu?
Wengine tunajua walikuwa wanaona ni kama kana kwamba amekuja kuokoa dhidi ya hawa Warumi ambao walikuwa wamewakalia miaka mingi. Lakini cha muhimu ni kuona kwamba walimuona kwamba ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuokoa. Je, wewe waona hiyo ya leo? Je, wewe wamlilia Yesu Hosana? Hosana ni ile ya kuonyesha you have the strength, you have the power. Save us. Amen. Ni kumwamini na kila kitu ambacho unacho. Ni kumwamini kabisa na kujua hakika ya kwamba nguvu zake za wokovu ni hakika. Amen. Tazama hawa watu, utakatifu wake nakwambia si katika Mercedes Benz na katika mapikipiki milioni 3 kwenda mbele yake. Tazama hawa watu ambao wameona Yesu ana nguvu za wokovu, wanamsifu na kila